Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, siku ya leo mambo kadhaa yameweza kufanyika na ambapo sasa Wakenya wamejiuliza maswali chungu nzima, ambapo tumeweza kushuhudia yule ambaye ni inspekta mkuu wa polisi Japhet Koome ameweza kujiuzulu rasmi, na ambapo wengi wa Kenya hawajui sababu kuu ambayo imeweza kumfanya Mheshimiwa Japhet Koome kuweza kujiuzulu kama inspekta mkuu wa polisi, na ambapo ni kwamba Rais William Ruto ameweza kumteua Douglas Kanja kuweza kuchukua nafasi hiyo kuwa kaimu wa inspekta mkuu wa polisi. Sasa kuna sababu chungu nzima ambazo zinamfanya Koome kuweza kujiuzulu, na sababu ya kwanza ni shinikizo kutoka kwa Wakenya, ambapo Wakenya wengi walikuwa wanashinikiza kwamba Koome anafaa kujiuzulu kutokana na maafa ambayo yaliweza kutokea wakati wa maandamano, na ambapo vilevile tuliweza kushuhudia Wakenya wengi waliweza kufanya maandamano ya kuweza kushinikiza kuachiliwa kwa wale ambao waliweza kukamatwa. Na ikumbuke kwamba Koome aliweza kufikishwa kwenye bunge la kitaifa kuweza kuelezea swala la maandamano, na hata hivyo aliweza kushindwa, ambapo wabunge wengi waliweza kumlaumu Koome kwa kuhusiana na maandamano ambayo iliweza kutokea na mauaji ambayo iliweza kutokea. Sababu ya pili ambayo inamfanya Koome kuweza kujiuzulu ni hatua ambayo Rais William Ruto aliweza kuichukua siku ya jana, ambapo Rais William Ruto aliweza kuvunjilia mbali baraza lake la mawaziri, na kwa hivyo Koome akagundua vizuri kwamba itakuwa vigumu sana yeye kuweza kufanya kazi na Rais William Ruto, na ndio maana aliamua kuweza kujiuzulu. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba ni sababu ipi ambayo pia imemfanya Koome kuweza kujiuzulu mara moja kama inspekta mkuu wa polisi? Na je, unafikiria kwamba ni nani ambaye anafaa kuweza kupewa nafasi hiyo kuweza kuhudumu kama inspekta mkuu wa polisi, ambapo sasa mambo yanazidi kuwa magumu zaidi kwa wale ambao wanafanya kazi na Rais William Ruto, ambapo ameweza kuwafagia mawaziri wote, na sasa siku ya leo tumeweza kushuhudia Japhet Koome ameweza kujiuzulu rasmi kama inspekta mkuu wa polisi.